Wanachama wa Umoja wa Afrika AU zimeshauriwa kutumia lugha adhimu ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano katika kukuza maudhui ya ndani kwenye sinema na filamu za Kiafrika. Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel huko Nairobi, Kenya, wakati akichangia mada katika mkutano maalumu wa Umoja wa Afrika AU kwa ajili ya utamaduni, vijana na michezo.
We have a way of mentioning something which is African because as it is here now,
Tuna namna yetu ya kutaja mambo kama Waafrika, kwa sababu kama ilivyo sasa kuna mitazamo tofauti na hakuna hata lugha moja iliyotajwa, lakini nadhani Kiswahili kinaweza kutajwa. Sio kulazimisha watu kuzungumza Kiswahili, lakini vizazi vijavyo vitakuja kunufaika na kuona umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kushukuru kuwa mwaka 2017 kuna watu walikaa na kujadili umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
At least the coming generations will come and benefit from see that some people in 2017 considered Swahili to be one of their languages to be used.
Aidha, Profesa Ole Gabriel amesema katika utengenezaji wa sinema zenye maudhui ya ndani barani Afrika kuna kila haja ya kutumia kundi la watu wenye ulemavu katika utengenezaji wa sinema hizo, pamoja na kuangalia namna bora zaidi watakavyonufaika katika sinema hizo. Mkutano huo umepitisha maazimio matatu likiwemo azimio la uundwaji wa bodi ya kuratibu filamu barani Afrika ili kudhibiti wizi wa kazi za sanaa, matumizi ya maeneo ya Kiafrika na wataalamu wa Kiafrika katika upigaji wa picha za filamu, pamoja na kuwepo kwa mitaala inayofanana katika vyuo vikuu barani Afrika inayofundisha uzalishaji wa sinema ili kuinua tasnia ya sinema na sanaa ya maonesho barani Afrika. Mkutano huu wa siku mbili unafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta KICC huko Nairobi, ukihusisha makatibu wakuu na wakurugenzi kutoka Wizara za Utamaduni, Vijana na Michezo za nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU zinashiriki katika mkutano.